Baada ya kushuhudia mchezo hapa Jangwani ambapo kumefungwa big screen, sasa ni wasaa kuwasikiliza wadau na mashabiki wa Young Africans kwenye kile ambacho kimetokea leo baada ya kupoteza kwa idadi ya magoli mawili dhidi ya US Monastir. Niko na Mudi Yanga hapa, moja ya mashabiki wanaofahamika kweli kweli wa Young Africans. Mudi, tumeshuhudia mchezo, mmepoteza kwa idadi ya magoli mawili. Nataka kufahamu wewe, wakati unatazama mchezo, kwa wote tunaangalia hapa, umeona tatizo gani hasa kwenye kikosi chako?
Nimeangalia mpira kuanzia dakika kwanza mpaka 45 za kwanza. Tulicheza mpira ila kipindi cha kwanza tukutengeza nafasi zile za kusema kwamba tulistahili kupata goli, ila kuanzia kipindi cha pili tulicheza mpira na tulitengeneza nafasi kadhaa ambazo sisi wenyewe tungekuwa tuko makini tungeweza kupata goli. Na tumecheza na klabu hii Monastir, ni timu mzuri, lakini kwa kucheza mpira chini sisi hawatuwezi wala. Nimeangalia mpira kuanzia dakika zote hizo mpaka umeisha, ila tumefanya makosa ambayo mpinzani wetu ameweza kuyatumia. Magoli yote ambayo sisi tumefungwa ni mipira ambayo amekufa. Free kick, kona, wenzetu wamepata nafasi, mipira inapita juu, mabeki wetu wanashindwa kuruka, wapinzani wanakuja wanapata goli. Kwa hiyo ni klabu ya kawaida, ingawa tumepoteza, sio kwamba ilikuwa inatutisha vile. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, safari ndo tumeianza. Tumepoteza nyumbani, tumepoteza ugenini. Mimi naamini tunaweza kufanya vizuri nyumbani. Bado tuna mechi 5. Lakini katika mechi hizo 5 ambazo zimebakia, mechi 3 ambazo tutacheza hapa kwa Mkapa, chonde chonde mashabiki wa Yanga, tujipange vizuri tuweze kuokota pointi 3 kila mchezo ambao tutaucheza hapa nyumbani. Na tuanze Jumapili na TP Mazembe. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, leo tumeona wenzetu pale Tunisi mashabiki wako wachache tu, lakini kelele zao zinapa vibe wachezaji wao. Sio kwamba timu ya kutisha vile, lakini ni shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba twendeni Jumapili tukaujaze uwanja wa Mkapa, tumuue Mazembe na kila atakayekanyaga kwenye ardhi ya Tanzania tuchukue pointi 3. Na naamini katika mechi hizi ambazo zimebakia za ugenini, mimi naamini tu ipo mechi hata moja tunaweza tukapata pointi 3. Kwa hiyo kwa nini naongea hivyo? Haya mashindano yanampa mtu asilimia sana ya kushinda nyumbani, sababu tunaona baadhi ya michezo tangia ligi ya mabingwa hapa na kuja na hii federation, timu nyingi zinaonekana kushinda nyumbani. Ni timu moja tu ambayo imedraw ugenini. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Yanga, twende tukapambane Jumapili tuweze kujaza uwanja na tuweze kupata pointi 3. Tumepoteza leo, tutajipanga kwa mchezo unaokuja na tuendelee kupata pointi 3. Kundi rahisi sana hili, sisi tunatoboa kwenye hili sana sana sana.
Kundi rahisi.
Sisi tuna nafasi kubwa ya kutoboa kwenye hili kundi.
Sawa sawa. Nguvu zinahamia tarehe 19 dhidi ya TP Englebert Mazembe. Unafikiri ama unaotazama mchezo huo ukiwa ni rahisi kwa mabingwa wa kihistoria Young Africans kuchukua alama tatu?
Mchezo ni mgumu sana sababu Mazembe ni klabu ambayo sisi tuna historia nao, ishatufunga kwa mashindano ya Champions League. Kwa hiyo katika ule ugumu ambao tulishaupitia huko nyuma ni tunafanya usahihi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, hii mechi tunaitaka kwa nguvu zote. Twendeni Jumapili, kateni tiketi. Sisi tutakuwa tunashirikiana nyinyi waandishi wa habari kwa taarifa mashabiki wa Yanga jinsi gani kwamba huu mchezo una umuhimu. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Yanga, Mazembe ni timu kubwa, tunaiheshimu. Lakini kwa kuwa sisi tuna jambo letu, tunahitaji pointi 3 katika timu yote itakayokanyaga kwenye ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, shabiki ni mchezaji wa 12 kama nilivyokuambia. Tunis umeona mashabiki wako wachache, lakini kelele zao zinapa vibe wachezaji. Sio timu ya kutisha, sema ni masuala ya ugenini, kila mtu anakuwa anapata nafasi ya kushinda nyumbani kwao. Kwa hiyo niwaambie tu Mazembe tunawahitaji sana kuliko hata wanavyotuhitaji wao.
Sawa, nakushukuru na pole.
Hamna taabu ndugu yangu.
Ndio ndugu yangu hapa tuzungumze. Karibu sana. Mzee wa Njiwa.
Naam, naam.
Hali yako?
Safi vipi?
Salama. Kwanza umemwacha wapi leo Njiwa?
Njiwa kama mnavyojua bwana, Njiwa bwana sikusafiri na Njiwa hajaenda ndo kama aliyotokea. Lakini baada ya kuja hapa kwa Mkapa Njiwa ataruka. Nawaambieni kabisa wananchi wanajua wenyewe. Njiwa anaporuka kwa Mkapa kila kitu inaenda vizuri. Naam.
Ameshindwa kuruka hapa Jangwani.
So hapa kule Tunis hajaruka.
Timu haipo.
Haipo.
Okay.
Kwa hiyo inapokuwepo timu lazima na Njiwa aruke. Ni swala la muda tu.
Sawa. Tumeutazama mchezo hapa, turudishe kwenye upande wa uhalisia. Kama shabiki na mwanachama wa Young Africans, umeona tatizo ni nini leo hasa kwa timu yako?
Tatizo ambalo lilotokea pale, kama mnakuja kutizama unaangalia kwamba magoli yote tuliofunga ni kama magoli yenye kufanana, na tatizo imekuwa defense yetu katika urukaji ama kuweza kuzuia. Si unaona vizuri? Kwa hiyo najua mwalimu kile kitu atakupoka kiona, na katika mechi katika dakika 90 ambazo tunazo mkononi, ambazo nikiamaanisha kwamba kuja kurudiana nao, mwalimu ataweza kulifanyia kazi na kila kitu kitaenda vizuri.
Mchezaji gani ambaye leo ungetamani acheze ambaye unaona hajacheza kwenye kosi na timu imefanya vibaya? Yupi ambaye ungetamani acheze labda timu ingefanya vizuri? Yaani kwamba huyu angekuwepo mambo angeenda sawa.
Mimi kwanza sijawahi kuaga na taaluma ya kocha, ila
Umenijibu vizuri sana, hujawahi kuwa?
Sijawahi kuaga na taaluma ya ukocha, lakini mimi hilo swala mwenye taaluma yake kama kocha Nabi, watu walioweka pale ndio watu waliokuwa naona ni sahihi katika ule mchezo, kwa sababu yeye ndo anakaa na wachezaji, ndo anajua kwamba huyu yuko vipi, yuko vipi. Kwa hiyo ile kitu alichokifanya nimefurahi sana na naheshimu sana maamuzi yake waliowaweka na ambaye hajaweka. Najua huenda katika yule ambao tujamuona katika mchezo huu unaofuata akaweza kuanza. Kwa hilo ni swala lake, na kila aliyecheza amefanya kila kitu kinachohitajika na wamefanya kila kitu kinachohitajika katika muda sahihi. Naam.
Shekhe, mchezo unaofuata kama unaofahamu ni dhidi ya Mazembe.
Naam.
Timu kubwa pale nchini Kongo, Afrika Mashariki na Kati, yote tunafahamu Mazembe ni timu kubwa.
Ndio.
Moja ya timu bora 5 barani Afrika, Mazembe ipo kwenye hiyo listi.
Naam.
Unafikiri ni rahisi unafikiri itakuwa ni rahisi kuchukua alama 3 mbele yao hapa kunako dimba la Benjamin Mkapa?
Sisi tunasema unajua sasa hivi nafsi zetu zimeshaingia na vinyongo. Tunasema kwamba hiyo mechi ya tarehe 19 kwa Mkapa pale ndo mechi yetu tunaifanya kama utakuwa ni kama mtoko, afu tunaenda kutoa vile vinyongo, maumivu, uchovu tuliokuwa nao katika siku ya leo. Kwa mimi najua hata wenyewe walipo kwa sasa hivi wameumia sana, kwa sababu wanajua watu kama wametoka kula mbili basi sisi tutakuja wapania. So hivyo tu. Huu ni mpira, niwaambia usiogope. Inawezekana wakaleta matatizo sio na nini, unajua wale sometimes wakaanza kuleta sio visingizio sio ameshikwa nini, maana huko kwao hakutulie vita vichi. Waje kabisa, waje hapa watulie na sisi tuna Wakongo wenzio wanajua waje. Lakini kitakaoenda wakuta pale katika jiji la joto dimbani kwa Mkapa, sisi tutaanza. Mashabiki mimi nachowaambia siku hiyo, mashabiki mwanzo mwisho wanasimama, ile ni vibe mwanzo mwisho kama mlivyoona. Angalia wale watu walikuwa ni watu wachache pale wamekaa kikundi, lakini walikuwa wanaamsha kabisa kuliko hata watu 60,000 pale kwa Mkapa wanavyokuaga mnakaa chini. Kwa hiyo sisi tunajua katika mziki wetu akauamsha ile vibe letu akauamsha, ushindi ni lazima na lazima wadondoke hapa hapa kwa Mkapa.
Mchezo wao wa kwanza wameshinda goli 3.
Wameshinda ndo hivyo, kwa sababu ndo unawezekana ukashinda hata saba unakuja ukapigwa. Kwa hiyo hilo ni swala la muda tu.
Sawa, nikushukuru na pia nikuombe bwana Njiwa aruke.
Shukrani pia.
Asiporuka mambo magumu. Tumeona?
Tubelowa.
Sawa. Hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao tumetazama mchezo hapa Jangwani, Dar es Salaam, Kariakoo. Tumetazama mchezo wa Yanga dhidi ya US Monastir ambao umepigwa kule nchini Tunisia. Umetamatika kwa mwananchi kupoteza kwa goli 2, alama 3 ameziacha ugenini. Mchezo unaofuata ni dhidi ya TP Mazembe kunako dimba la Benjamin Mkapa tarehe 19. Tunakwenda kushuhudia mchezo huo. Tumezungumza nao, umefahamu hisia zao, nini ambacho wamekiona kwa timu yao. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mkono salama, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.